Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, bado hujachelewa, cha kufanya bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Dar es Salaam Young Africans wamefanya press conference ambapo kocha wa timu ya Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera amesema kuwa kufuatana na nguvu yetu tulionayo inatubidi tuangalie wapi tutapata faida. Tupo na ligi kuu, tupo na Azam Federation Cup, Mapinduzi Cup na Sport Pesa. Inabidi sisi kama Yanga tuwe na malengo kwenye kitu chenye manufaa kwetu. Tukiamua kuyataka makombe yote tunaweza kosa yote. Hivyo lazima baadhi ya wachezaji wapumzike kwa ajili ya ligi na Azam Sports Federation Cup, alisema kocha huyo Mwinyi Zahera. Na katika hatua nyingine, kocha huyo amesema kuwa waandishi wa habari za michezo Tanzania ni mmoja ya watu waliofanya naye kazi vizuri kwa mwaka 2018. Leo alisema kuwa leo ni siku ya mwisho ya mwaka 2018. Kwa sababu hiyo naomba kuwashukuru watu wote waliofanya kazi na sisi vizuri kama Yanga, wakiwemo waandishi wa habari. Tunaenda kuanza mwaka wa 2019 kama Yanga tukiwa tunaongoza ligi. Yote hii ni kwa sababu ya wachezaji wangu ambao licha ya matatizo yote tulionayo wao wameyageuza kuwa furaha kwao na kuwapa furaha mashabiki. Kwa kuendelea kushinda mechi zetu mpaka sasa tumeshinda mechi 16 na washukuru sana wachezaji wangu. Salamu zangu zingine za mwaka mpya ziende kwa mashabiki wa Yanga. Hawa watu ni hatari sana, tunawashukuru sana, wako na sisi kila sehemu, alimalizia kusema kocha huyo ambaye aliwaalika waandishi wa habari katika chakula cha mchana baada ya kumaliza press conference. Na hivyo basi kwa mtaji huo ina maana kuwa Dar es Salaam Young Africans haitapeleka wachezaji wake wote katika mashindano ya Mapinduzi Cup, isipokuwa baadhi ndio watakaoenda wakichanganyika na wale ambao ni wa kikosi cha pili.
Tunafaa kushukuru Mungu, kushukuru na watu waliofanya kazi mbele ya nani ya mbele ya nani ya kunani kupatia nani. Sasa inafaa tukunywe ile wanaita champagne ya mwisho wa mwaka. Leo ni mwisho wa mwaka. Eh? Haya, sasa mbele ya kuondoka tutakunywa champagne hapa sote.
Wakati huo huo, klabu ya Simba imetoa taarifa kwa vyombo vya habari inayosema klabu bingwa ya soka nchini Simba itasafiri siku ya Jumatano tarehe 2 mwezi wa kwanza 2019 kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kushiriki mashindano ya Kombe la Mapinduzi yanayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Mabingwa hao wa kihistoria wa Afrika Mashariki na Kati wataondoka na kikosi kamili ili kufanya vizuri kwenye mashindano hayo na pia kuipa mazoezi timu yetu ambayo inajiwinda na mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya JS Saoura ya nchini Algeria. Mechi na Waalgeria hao inatarajiwa kupigwa uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi tarehe 12 Januari ya saa 10 alasiri. Na iwapo Simba itafuzu kuingia nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, kikosi cha pili kitabaki Zanzibar na baadhi ya wachezaji, huku wengine wakirejea Dar es Salaam kuwakabili JS Saoura. Na kwa kuwa fainali ya Mapinduzi hufanyika Januari 13, iwapo Simba itafuzu basi kuna uwezekano mkubwa wa baadhi ya wachezaji kurejea visiwani Zanzibar kucheza fainali hiyo. Ikumbukwe Simba inathamini sana mapinduzi hayo matukufu, na ndiyo maana tumeamua kupeleka kikosi kamili ili kuwapa burudani Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, licha kukabiliwa na mechi ngumu ya kimashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Imetolewa na Haji Manara, mkuu wa idara ya mawasiliano Simba Sports Club, tarehe 31 mwezi wa 12 2018. Kwa mtaji huo, Simba Sports Club itapeleka kikosi kizima na baadhi ya wachezaji watarudi kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.